Mahali ulipo, simama sasa. Ni wakati mzuri tunapohitaji kumleta mtumishi wa Mungu pamoja nasi siku hii njema. Tunakuona Bwana ukiwa pamoja nasi katika furaha hii. Jina lako litukuzwe. Asante kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi, piga makofi tena, piga makofi. Barikiwe sana. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kunipa kibali au kutupa kibali kuwepo hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tumesafiri salama. Mungu amekuwa pamoja na sisi. Ni mara ya kwanza kabisa kuabudia hapa na ninayo furaha kubwa kwa sababu Mungu alikusudia nini. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Peter Hussein Kayubangula. Nilionao kwa siku ya leo, kanisa lililo imara lenye nguvu na ushindi. Huo ndio ujumbe tutajifunza. Kanisa lililo imara lenye nguvu na ushindi, Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 13. Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19. Kama yupo aliyefika kusoma hapo anaweza akatusomea.
Kutoka 17 mstari wa 8 nasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Amen.
Mathayo 16:18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, najua juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Mungu libariki neno hili, utubariki sote katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kanisa imara lenye nguvu na ushindi, maana yake nini? Maana yake kuna vita ya kanisa, kuna mapambano ya kanisa. Sasa ndiko tulilolimalizia. Yesu aliweza kutamka tamko la muhimu sana, akasema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu wakati anasema milango ya kuzimu, milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu ni mapambano ya aina zote, ya aina zote za pepo, nguvu zote za giza, ni milango ya kuzimu. Sasa Yesu anasema alimelijenga kanisa lake, wala milango ya shetani hiyo ya kuzimu inayotajwa haiwezi kalishinda. Maana yake limejengwa kanisa imara, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye ushindi. Sema amen. Sasa basi, maandiko tumeyasoma. Musa alikuwa ni mchungaji, ni kiongozi, linaitwa kanisa la jangwani ambalo mchungaji wake ni Musa. Ameliongoza Lakini Amaleki wakainua vita. Ile vita ilipoinuka ikawa ni kubwa. Vita ile ilipiganwa kwa namna hii. Musa alikuwa anainua mikono yake, akiinua mikono yake Amaleki wanapigwa, akiishusha mikono yake Israeli wanapigwa. Yoshua alikuwa kiongozi wa jeshi vitani. Huri na Haruni walikuwa pamoja na Musa mlimani. Anapoinua Musa mikono yake, Amaleki kule wanapigwa, wanaangamizwa. Akishusha mikono yake, Israeli wanaangamizwa. Sasa ikatokea akafanya hivi, nani mmoja alete kiti hapa, kiti kimoja, alafu na vijana wawili, huyu awe ndiye Musa. Simama hapa hivi, simama tu. Sasa niombe vijana wawili waje. Huyu Musa, hebu inua mikono. Wakati ameinua mikono hivi, Joshua kule anawaangamiza Amaleki vibaya sana. Sasa hebu fikiria, anainua mikono kuanzia asubuhi. Sasa hivi tu kiongozi wa sifa akisema tuinue mikono, akatuabudisha saa nzima, tutashusha mikono walio wengi, si sawa? Sasa ameinua mikono kuanzia asubuhi mpaka jioni, amechoka, ameshusha mikono yake. Hebu shusha. Israeli wanaangamizwa. Wakagundua Huri na Haruni, ushindi wa Yoshua na wanajeshi kule unatoka kwa Musa. Nguvu ya Yoshua na jeshi lote inatoka kwa Musa kuinua mikono. Sasa la kufanya, wakafanya hivi, wakasogeza jiwe kubwa, wakamkalisha. Hebu kaa, wewe uje huku na wewe uje huku. Walilolifanya, huyu ni Haruni, huyu ni Huri. Walilolifanya, hebu mwinueni mikono. Wakainua mikono ya Musa ambaye ni mchungaji, wakainua mikono. Tangu alipoinua mikono wa kuishusha, Biblia taji inasema Yoshua akawapiga wanajeshi wa Amaleki, akawaangamiza wanajeshi wote, wakapigwa kwa upanga, wakaangamizwa, wakawafutilia mbali. Lakini sababu gani? Mikono ya Musa imeinuliwa na Huri pamoja na Haruni. Pigie Bwana makofi na vigelegele, unaweza ukainuka. Wasikilize kwa makini tunapojifunza neno hili. Yesu Kristo amelijenga kanisa lenye nguvu na ushindi lililojaa mamlaka. Yesu alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Maana yake vita amevipiga, amevimaliza. Hakuna cha pepo wala jini wala mashetani wala aina yoyote ya nguvu za giza zitakazoliweza kanisa. Sema, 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 sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi tunapojifunza somo hili na maana gani? Kujenga kanisa lenye nguvu na ushindi ni pale kanisa linapomuinua mikono yake mchungaji wao mikono miwili juu. Shetani hatakuwa na nafasi. Ni kanisa hilo lenye nguvu na ushindi. Ushindi wa kanisa lolote ni pale kanisa linapojua kumuinua mchungaji mikono yake juu. Sema amen. Hiyo inamaanisha nini? Mchungaji amechaguliwa kwa ajili ya kuongoza kanisa liingie kwenye ushindi. Na katika Ufunuo Biblia inasema yeye ashindaye nitampa kurithi haya. Ilikuwa na maana gani? Ina maana atapambana na vita vingi, atapambana na vikwazo, lakini ushindi wa kanisa upo kwa mchungaji. Naposema mchungaji, nilikuwa natumia neno mchungaji, ina maana pamoja na mama mchungaji ni kitu kile kimoja, tuko pamoja. Kwa hiyo sasa ninaposema tunapojifunza somo hili, kanisa lenye nguvu na ushindi, lina maana zote kuu mbili. Tunapotaja kanisa ni local church, kanisa la mahali pamoja kama hapa. Kanisa kama hili liwe na nguvu na ushindi ni pale linapoinua mikono ya mchungaji. Lakini binafsi wewe na mimi ni kanisa. Ili wewe uwe na ushindi juu ya milango ya kuzimu, juu ya kazi za shetani, ni pale utakapomtambua mchungaji na kazi zake. Tuko pamoja? Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Tusome ule tu mstari wa 11 na wa 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12.
Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni.
Nenda hadi 13.
Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ameyatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa. Yaani maisha yake yote amejitolea kwa ajili ya kanisa. Alafu iko hivi, hakuna aliyejitwalia heshima hii, Biblia inasema, ila aliyechaguliwa na Mungu. Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu
Amewekwa
amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. 2 naendelea kusema, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu hivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. 4, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni.
wamefuata hapo.
Amen.
Hakuna yeyote ajitwalia heshima hii ila yeye aliyechaguliwa kama vile Haruni. Kanisa la Mungu ni kwamba kama nilivyosema ya kwamba Mungu huwa anamchagua mtu aliwa kwa wanadamu ili asimame kwa mambo ya kuhusuyo Mungu kwa wanadamu. Na mchungaji huwa ameyatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa. Kwa maana hii Biblia inasema kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko yanasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaeleza vile mstari ambaye anasema ya kwamba gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maana yake katika mkono wa mchungaji kuna fimbo mbili, kuna gongo na kuna fimbo. Mkono mmoja mchungaji ameshika gongo, mkono mmoja ameshika fimbo. Fimbo ni kwa ajili ya washirika, tuko pamoja. Gongo ni kwa ajili ya wanyama wakali wanaoshambulia kondoo. Sasa basi, hilo neno linamaanisha nini? Linamaanisha ya kwamba mchungaji unapokosa wewe, ndio maana anaweza akakukemea, akakuonya, akakutenga, akakukaribia, anatumia fimbo. Lakini mapepo na nguvu za giza zinazokushambulia wewe, anatumia gongo. Maana yake maadui wenu ninyi washirika wote wa kanisa hili, sijui panaitwaje, kanisa linaitwaje? Yerusalemu. Kanisa la Yerusalemu, maadui wenu ninyi nyote mnaoonekana ni maadui wa mchungaji, maana yake pamoja na mama mchungaji na familia yao. Maana yake wanaowashambulia ninyi wakishindwa, wanawageukia wao wanaowachunga. Hilo ndio uweze kulielewa. Siku moja Daudi wakati wako vitani, amewatazama ndugu zake, amepelekea chakula. Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 34 ukiendelea mpaka 37. Wakati Daudi ameenda vitani, anaulizana na watu, kwa nini Goliath anatukana jeshi la Mungu? Alafu akamwambia maneno ya Sauli alivyosema. Yeye akasema yuko tayari kwenda. Alipokwenda kwa Sauli akamwambia, hauwezi wewe kupigana na jitu kama hili kwa sababu wewe ni mdogo. Akatoa ushuhuda wa uchungaji wake, maana Daudi alikuwa mchungaji. Anasema, mtumishi wako alipokuwa anachunga kondoo za baba yake porini, alikuja simba akamrukia kondoo. Mimi nilimwendea, nilimkamata, nikamlarua, nikampiga, nikamuua. Alitoka siku moja dubu akarukia kondoo, mimi nilimfuata nikamuua. Akasema, mtumishi wako amemuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao. Anamaanisha nini? Anamaanisha mchungaji anatoa maisha yake, yeye afe yuko tayari, wewe uwe salama. Na mafanikio ya mshirika yeyote kanisani yanatokana na mchungaji wake. Yeye yuko tayari afe, lakini watu wawe salama. Sikiliza nikueleze, kama nilivyosema, wachawi wakikuroga wewe, nani anawawezesha? Wanajua ni Mchungaji. Maana yake vita vya mchungaji ni vikubwa kuliko vita vya kwako wewe. Sasa basi, yako majukumu makubwa. Mchungaji anaweza asilale kwa sababu mama fulani ndoa yake imeharibika, kwa sababu biashara na kazi ya fulani imeenda vibaya, kwa sababu fulani kazini kwake haendi vizuri. Yuko tayari kumlilia Mungu kuacha kula na kunywa, wewe mambo yako yaende. Ameyatoa maisha yake, ametoa maisha yake yeye na familia yake pamoja na mama kama sadaka kwa ajili ya kondoo, kwa ajili ya kanisa liwe salama. Hayo ndiyo maisha ya kichungaji. Bwana asifiwe. Ndio maana inakuwa mbaya sana. Kwa sababu gani? Wakati mwingine ninyi washirika mnaweza kuanza kumlaumu mchungaji, bado anawaombea, bado anawafundisha, lakini au kaanza kulaumu mama mchungaji. Mbaya sana, unaweza kukuta washirika wengine wanataja tuna mchungaji mzuri sana, lakini mama mchungaji, yani mama. Sikiliza nikwambie, wa mchungaji ni uzuri wa mama mchungaji. Sema amen. Alafu mchungaji wa mchungaji unamjua ni nani? Mchungaji wa mchungaji ni mama, sawa? Sikiliza, ukimdharau mama mchungaji umeharibu maisha, system ya maisha yako yote. Tunakwenda pamoja. Mama akisala hakuna cha uchungaji, eti mchungaji, yaani hakuna kuchunga. Akisala mama hakuna kuchunga. Cha kupasuka dunia halafu watu wakamezwa chini. Sisi tunakwenda pamoja. Kwa ninaposema habari ya mchungaji nazungumza habari ya mama mchungaji. Sema amen. Sasa basi nimeugusia mambo machache. Nini cha kufanya ili ushindi wewe maisha yako binafsi? Moja, ujue kuiendea nyumba ya mchungaji wako, ujue kumfanyia jambo jema mchungaji wako. Biblia inasema mshirikishe mkufunzi katika mema yako yote. Lakini unakuta wachungaji mara nyingi tunashirikishwa mabaya. Baba mchungaji, ndoa yangu, mume wangu, mke wangu, baba mchungaji, mambo sasa hivi hayaendi. Baba mchungaji, baba mchungaji, ninaumwa. Mtu akija unajua tu kwamba yawezekana ndoa yake, au yawezekana ana mgonjwa, au yawezekana anaumwa. Tunashirikishwa kwa mabaya tofauti na mema. Tuko pamoja. Unaweza ukajiuliza hata wewe kwamba ni mara ngapi huiendea nyumba ya mchungaji umebeba sadaka? Mara ngapi unafanya? Maana yake nisikilize, Musa ushindi wake wa kanisa aliokuwa analichunga, maana yake Israeli yote kule vitani, ushindi wa Yoshua ulitoka kwa Musa. Mafanikio ya biashara yako unayoifanya wewe, mambo yanaenda, ushindi huo unatoka kwa mchungaji. Maendeleo unayoyafanya wewe, maisha yako unayoyaona maendeleo yanakwenda, yanatoka kwa nani? Kwa mchungaji. Unapokuwa unafurahia afya yako kwamba niko vizuri, nina muda mrefu sijalazwa, unaweza kushuhudia Bwana asifiwe, labda mwaka mpya nimemaliza mwaka sijanywa hata kidonge, yaani Yesu ni mwema. Kazi hiyo yote, kazi kubwa ameifanya mchungaji. Unapokuwa na amani kwenye ndoa yako, kwamba tunaishi kwa amani, tunaendelea kufurahia mafanikio hayo yanatoka kwa tuwe tunasema, mbona tunashusha sauti? Tuwe tunasema tuko pamoja, tuko pamoja. Nisikilize, kujenga kanisa lililo imara lenye nguvu na ushindi ni pale wewe utakapotambua mchungaji. Na ndio maana kanisa letu la EAGT ndani ya miezi mitatu limtegemeze mchungaji wao. Najua hilo mnalifahamu, mnafanya, si ndio? Tuseme ndani ya miezi, kila miezi mitatu kanisa limtegemeze mchungaji. Ipo kwenye mwongozo wa kanisa letu, katiba ya EAGT. Kila baada ya miezi mitatu kanisa lilifahamu kwamba ushindi wa kanisa. Alafu sikiliza nikueleze, haimaanishi kumhudumia mchungaji, haimaanishi hana kitu. Hilo ndio ulijue. Hata kama mchungaji awe ni tajiri, hizo ni za kwake. Wewe kama wewe nitakwambia faida za kufanya hivyo. Wewe kama wewe utafute baraka na ushindi juu ya adui kwa mali yako wewe mwenyewe. Alizonazo anazokuwa nazo mchungaji, hata kama ana mafanikio makubwa, ni ya kwake. Nilikuwa na mchungaji miaka ya nyuma, alikuwa pale Mwanza Pasiansi, alikuwa waziri. Mke wake nafikiri mnafahamu, wale mliokuwa siku nyingi, alikuwa mkurugenzi wa WWF taifa, Mama Nyanda. Alikuwa ni waziri.
Alikuwa ni mchungaji. Washirika walikuwa wanaenda pale mara kila mmoja, kwa sababu mali alizonazo ni za kwake, mafanikio hayo ni ya kwake, walitafuta baraka. Tuna mchungaji tulisoma naye Dodoma miaka mbili hiyo kama na 10 hivi kwenye chuo cha Biblia, ni tajiri, lakini alikuwa anatupa ushuhuda jinsi ambavyo kanisa linafanya. Ana ng'ombe zaidi ya 400, alafu analima mpunga, anapata mpunga kama gunia 1000 na zaidi, chini ya hapo labda magunia 800. Sasa lakini mmoja akasema kanisa jinsi linavyofanya, mtu anapeleka mchele, anapeleka sukari, anafanya hivi. Wanachofanya ni nini? Wanatafuta nguvu ya ushindi. Sikiliza, ukimaliza muda mrefu bila kufanya chochote kwa mchungaji wako, neema ya uwezo wa ushindi wako juu ya adui inapungua kwako. Ona, tumeona hapa Musa alikuwa ameinua mikono yake juu, maana yake anakuwa kazini muda wote. Maana yake ukipeleka sadaka kwa mchungaji wako, maana yake umeenda kumshika mikono yake. Maana yake sasa ni kwamba kama kanisa linapofika wakati linajisahau kufanya kwa mchungaji, akinywa chai anakunywa kwa ajili ya yeye mwenyewe, akivaa kwa ajili ya yeye mwenyewe, akifanya hivi yeye mwenyewe, maana yake hakuna mtu anayeshika mikono yake. Maana yake sikiliza, atakapochoka moyoni, maadui wanalishambulia kanisa kwa kiwango cha juu. Lakini pia unapofanya huduma yote kwa mchungaji wako, ina maana hivi, kuna muunganiko kati ya madhabahu na wewe, inaitwa nguvu za madhabahu. Yaani wewe madhabahu unaungana na madhabahu, uwezo na mkubwa unaotoka madhabahuni unakuunganikia wewe, kukufikia wewe. Maana yake unapojisahau na muda mrefu, hata unaweza kufikiria una miezi mingapi tangu ulipopeleka chochote kwa mchungaji. Labda walio wengi labda mpaka watangaze wazee wa kanisa, tunategemeza mchungaji. Sikiliza nikueleze jambo la muhimu na la msingi sana. Ushindi wa maisha yako unategemeana na unavyoungana na madhabahu katika kuihudumia madhabahu. Tusome andiko hili. Tusome andiko moja hapa, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9, tuanze mstari wa 6 hadi wa 12. Sikiliza maagizo ya Mungu. Kwa nini Mungu aliagiza mambo haya? Aliagiza kwa sababu alijua nguvu na ushindi wa kanisa lazima lifahamu kumhudumia mchungaji wao.
Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 6, Biblia inasema, au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je,
Ninanena
ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi hayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usifunge kinywa cha ng'ombe
usimfunge.
akulapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. 11.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, Paulo anazungumza anasema, ni askari gani Anayeenda vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Nafikiri tumeambiwa na baba mchungaji kwamba mzee wa kanisa pale alikuwa mwanajeshi. Je, wakati wanajeshi wanaenda vitani, je, huwa wanaenda kwa gharama zao wenyewe? Jamani, inakuwa hivyo? Maana yake haiko hivyo, si ndio? Nakumbuka nilikuwa nasoma vita ile ya Idi Amin Nyerere Tanzania na Uganda, nilikuwa shuleni mwaka 79, 78, 79 shuleni kwa wanafunzi. Nakumbuka walikuwa wanachanga, wafugaji walikuwa wanachanga ng'ombe, mbuzi, kuku, mahindi, mpunga. Si sawa jamani? Ndivyo ilivyokuwa inafanyika. Ndiyo maana ya neno hili linasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Inamaanisha nini? Kwamba ni wakati gani sasa kwamba mchungaji au anafanya kazi huduma kwa gharama zake mwenyewe? Maana yake ni jambo ambalo halitawezekana. Akasema usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka zako. Israeli walipewa katika Torati hivi, walikuwa na neno kupula ni lile lile la kupiga. Walikuwa wanapiga mtama au mahindi au mpunga. Ng'ombe zinaanza kuzunguka kwenye mahindi au kwenye mpunga, lakini walikuwa wanazifunga, wanaita lijamu, wanafunga hapa hivi ili zinapopula zisiwe zinainama kula. Sasa Mungu akasema lazima awape sheria, akawaambia hivi, zinapopula nafaka zao wazifungue ili kipula pula kidogo ile, maana ni haki yake kula kazi anayoifanya. Tuko pamoja? Kwa hiyo inapozunguka kidogo inaachana na mambo ya kupula kwanza, inaanza kula. Sasa Paulo anazungumza, anasema, je, hayo yaliandikwa yalikuwa yanahusu ng'ombe au yaliandikwa yalikuwa yanatuhusu sisi? Tuko pamoja? Hilo neno linamaanisha nini? Linamaanisha hivi, daima siku zote mchungaji na mama mchungaji wanapula nafaka zako. Kwa maana hii, yeye mchungaji daima anaomba kwa ajili ya kanisa. Daima siku zote yeye anakesha kwa ajili ya kanisa. Daima siku zote yeye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa. Sasa anapofanya hivyo, anatafuta ujumbe kwa ajili ya kufundisha kanisa daima siku zote. Magumu, mambo mazito humpata mchungaji, vita vikali kwa sababu ya kanisa. Sasa Biblia inasema ya kwamba je, haya yaliandikwa yalikuwa yanahusu ng'ombe au yalikuwa yanatuhusu sisi? Maana yake anapo nafaka zako, maana yake anapokuombea wewe, anapokufundisha wewe, anapula nafaka zako. Yaani ana neno gumu, ni neno kubwa kuvuna vitu vyako vya mwilini. Eti wana wa Mungu, ni neno gumu, ni neno kuvuna vitu vya mwilini. Hilo ndilo Paulo analizungumzia. Sasa basi inamaanisha hivi, kanisa lenye nguvu na ushindi juu ya kuzimu ni pale wewe mwenyewe ni kanisa utakapolijua hili. Namba moja ndiyo kichwa cha somo, utakuwa na ushindi na imara juu ya maadui zako. Andiko ni lile tulilolisoma kwamba unapomhudumia wewe kama wewe na kanisa kama kanisa kwa ujumla, maana ninalofundisha hili lifanyike kwa aina mbili kuu. Kanisa kama kanisa, wazee wa kanisa lazima walisimamie mara kwa mara, baada ya miezi mitatu wanategemeza. Lakini wewe kama wewe, zisipite siku nyingi bila kuchukua sadaka kuiendea nyumba ya mchungaji. Ina maana utakuwa imara, utakuwa na ushindi juu ya maadui zako, kwa sababu mafuta yaliyo kwa mchungaji yatakuingilia wewe moja kwa moja unapofanya huduma. Namba mbili, utapokea baraka katika utimilifu wote, baraka za kiroho na baraka za kimwili. Tusome maandiko haya, kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Isaka alikuwa tajiri sana. Mali Ibrahimu tunakumbuka alikuwa na mtoto mmoja. Tuko pamoja? Mtoto mmoja Ibrahimu, inasema Biblia, alikuwa ni tajiri wa mifugo, wa fedha na wa dhahabu na wa ngamia, na katoto ni kamoja. Alipofariki mali yote ilikuwa ni ya Isaka. Sasa Isaka alikuwa ni tajiri. Sasa sikiliza, anajua siku za kuishi zinaelekea kuisha, sasa anataka kufariki. Watoto wake hawajaelewa namna ya kumhudumia ili awaachie baraka, urithi. Akamwambia mtoto wake mkubwa Esau, mtoto wangu, siku za kufariki kwangu zimekaribia, sijui siku ya kufa kwangu. Chukua mata yako, podo lako, upinde wako na mishale yako, kila aina ya silaha, nenda porini ukawinde mnyama, uje unitengenezee nile nikubariki kabla sijafa. Swali linakuja, kwa nini asimwambie ingia kwenye zizi, chinja ng'ombe aliyenona, tengenezee nile? Kwa nini? Zile ni mali zake, ni za kwake Isaka. Anataka atumie nguvu zake. Ndio maana anamwambia podo lako, maana yake sehemu ya kipato chako unacholia. Esau alikuwa analia upinde wake na podo lake. Anamwambia chukua upinde na podo la mishale, nenda porini, kutana na simba, sio la Isaka. Akutane na nyoka, anahangaikia chakula cha mzee Isaka, sio lake. Analojua alete, ale, ambariki. Elewa hilo neno, uniletee nile nikubariki. Neno hilo lishike. Anasema, nirudie, hujalielewa. Anasema ukawinde, uniletee nile nikubariki. Hii neema kubwa ambayo wengi imefichwa machoni pao, neema na baraka katika maisha ya watu, ni wewe mletee baba yako ale atamke neno la baraka kwako. Hii ndio maana yake. Nilisema mwanzoni, hata kama ana vitu ni vya kwake, kama Isaka. Isaka alikuwa na mali nyingi, ni za kwake, lakini anataka watoto wafanye atamke neno la baraka. Sikiliza, Agano la Kale watu walikuwa hawapiganii urithi wa mali, walikuwa wanapigania urithi wa tamko la baba la baraka. Sijui kama umeelewa. Kwenye Agano la Kale walikuwa hawapiganii mali alizonazo baba, walikuwa wanapigania matamko ya baba juu ya maisha yake. Na hilo ndilo jambo ambalo kanisa ukilielewa, matamko ya baba na mama hapa atakayotamka utakapotenda mema, wewe maisha yako umeenda, ushindi utauona kwenye maisha yako. Hakuna cha pepo wala cha jini wala cha maimuna wala cha makata wala cha wachawi watakaoweza maisha yako. Maisha yako yatakuwa na ushindi. Hakuna kanisa ayumba kwa namna yoyote, litakuwa imara, maana matamko ya baba yanatamkwa juu ya wewe. Niletee nile nikubariki kabla sijafa. Hii ndiyo alienda kuhangaika huko. Historia nafikiri unaielewa ilivyoenda. Nachozungumza ni nini? Unapojisahau baba na mama watoe matamko ya kukubariki wewe unapopeleka kitu, hapo ndipo unakuwa dhaifu juu ya nguvu za giza, juu ya shetani na kazi zake, juu ya milango ya kuzimu. Kwa sababu gani? Unahitaji umpelekee baba ale akubariki. Tunakwenda pamoja. Baraka zako wewe Mungu huziweka kwa mchungaji. Soma Yeremia 31:14, Hesabu 6:22 hadi 27. Mungu ameweka kitu kwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Ufanye jambo, atamke neno kwako ili upate neema ya baraka. Naposema neno baraka, wengi neno baraka wanalichanganya na kitu kinachoitwa mafanikio. Wapagani wana mafanikio, hawana baraka hata mmoja. Hakuna mpagani mwenye baraka. Mpagani yote ana mafanikio, hana baraka. Kwa sababu gani?
Mafanikio ya vitu mtu anaweza akawa nayo ya mtu yoyote. Neno baraka limejumlisha vyote: vitu, amani, uzima, ushindi juu ya adui. Ndio Biblia inasema, ukisoma ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 28 kwa habari ya ukitii na kufuata maagizo ya Mungu, inasema kwamba utamiliki mlango wa adui zako. Maana ni mtiririko wa baraka, kwamba ukitii sauti ya Bwana Mungu wako ni utapokea baraka, utabarikiwa mjini na mashambani. Lakini mstari ya mwishoni mwishoni nasema nawe utamiliki mlango wa adui zako. Maana yake utakuwa na ushindi juu ya maadui zako wote wanaoshinda. Hata kama watu watakuinukia kazini kwako, watu watainukia biashara yako, watu wataamua kupiga vita watoto wako, familia yako, nyumba yako, Bwana atakuwa pamoja na wewe, atakutetea, maana umemiliki milango ya adui zako. Lazima milango ya adui imilikiwe kwa kanisa pale linapojua wajibu wake. Bwana, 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 Bwana Yesu asifiwe. Lazima adui imilikiwe kwa sababu ya neema ambayo imo ndani ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko hayo machache.
Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono,
Elewa hapo kwanza, simama. Taishibisha roho ya mchungaji kwa unono. Ehe.
na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana.
Na watu wangu, kanisa la Bwana litashiba kwa wema wa Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi: Mungu mema ya washirika, kanisa lolote la mahali popote, Mungu anashibisha roho ya makuhani. Ya maana yake mafanikio yako, amani yako, baraka yako, uzima wako, ushindi juu ya adui unashibishwa kwa kuhani. Inasema Biblia, na watu wangu watashiba wema wangu. Sio, umeelewa? Anasema ni Mungu, anasema na watu wangu watashiba kwa wema wangu. Yaani aina zote za mema yako yanawekwa na Mungu kwa mchungaji wako. Halafu wewe unapompa sadaka, unapomhudumia, maana yake unaenda kuishiba wema wa Mungu kupitia mchungaji wako. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Maana yake unapojisahau, fikiria tu kila moja kirohoroho. Tangu ulipofanya kwa mchungaji ulifanya mwaka gani? Mwezi wa ngapi? Fikiria tu kila moja. Haujashiba wema wa Mungu. Maana Mungu ndiye amempa neema ya kubariki washirika na si mwingine, na si askofu mchungaji wako. Inasema Biblia, japo muna walimu wengi katika Israeli 10,000, lakini hamna baba wengi. Wanaokujaga hapa wote ni walimu kama nilivyokuja mimi, lakini baba na mama ni mmoja. Sema tena amen.
Amen.
Hebu soma Hesabu inasemaje?
Biblia inasema Hesabu 6 na ule mstari wa 22 hadi 27. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Nielewe hilo neno. Mungu anamwambia mchungaji Musa, mtawabariki watu wangu, mtawaambia Bwana akulinde, Bwana akuinulie uso wake, Bwana akufadhili. Jamani, fadhili sisi tunazijua kwamba wengine wanasema tuna mfadhili. Mfadhili jamani, huwa hatuitoi chochote. Au mfadhili wa timu yoyote au nini? Mfadhili maana yake kazi yake ni kuwezesha, sawa? Mungu anasema mtawaambia Bwana na akufadhili, maana yake Bwana akuwezeshe. Anasema ndivyo mtakavyoliweka jina langu kwao, na mimi Mungu amesema atafanyaje? Nitawabariki. Hebu rudia mstari wa 27 huu wa mwisho.
Biblia inasema Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli,
Maanake juu ya kanisa,
nami nitawabariki.
nami nitawabariki. Maana hayo ni maagizo ya kuhani Haruni na watoto wake walikuwa ni makuhani. Ndugu zangu, ni hivi, kuna mambo ambayo wakati mwingine unaweza kuwa unakutana na vitu vigumu, unaenda kwa mchungaji anakuombea. Sikiliza, akiomba neema hiyo anayokuombea, hata madhabahuni hapa anapoita wenye shida, wenye mahitaji, unakimbia madhabahuni. Sikiliza, nikupe siri hii. Neema iliyoko kwake anapoomba, kama huwa haufanyi huduma kwake, neema hii kuja kidogo, sio kama nguvu aliyoitumia wakati anaomba. Sisi wachungaji tunaombaga, Mungu naomba leo nina ujumbe huu, tenda makuu, watu wapate mahitaji yao, wape neema, wainulie uso wako Mungu, uwafadhili, tenda makuu. Ninahubiri mpaka jasho linatoka, halafu nakuja madhabahuni, baba anaweka mkono wake. Sikiliza, hiyo neema ya inayotoka kwake ambayo Mungu ameiweka, hautaipokea kwa utimilifu wake kama wewe haufanyi jambo katika nyumba yake au katika maisha yake. Wangapi umenielewa mpaka hapo? Sijui umenielewa. Sikiliza, kwa nini wakati wa mwingine wachungaji tutumia nguvu kubwa kumtafuta Mungu ili matokeo yawepo kanisani, matokeo ni kidogo? Sababu nini? Muunganiko unakuwa ni kidogo kati ya mimi mchungaji na wale watu ninaohudumia. Kwa sababu gani? Watu hawajui, hawaelewi. Kwa sababu kanisa kama hili kubwa, watu wengi hivi, maana yake hawezi kukosekana kila siku mtu ambaye ameenda kwa mchungaji wake. Tangu uliporusha vocha kwenye simu ya mama mchungaji, ulirusha vocha mwaka gani? Au ya mchungaji wako mwaka gani? Mchungaji ana pikipiki. Uliwahi kuweka mafuta tangu lini? Haukumbuki. Uliwahi kwenda na sukari ilikuwa ni lini? Haukumbuki. Ila daima mchungaji anapiga. Sikiliza, mimi mchungaji nikipiga magoti kuomba, Mungu libariki kanisa, naomba tenda 1 2 3, neema ya Mungu kwa utimilifu wake itawaendea kwa utimilifu wale wanaotambua mchungaji. Maana Biblia inasema, Isaka akasema, lete nile nikubariki. Hilo neno lielewe. Tuko pamoja? Ibrania 7:7. Soma.
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Rudia tena.
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hata siwezi kuuliza swali hapa kwamba mkubwa ni nani? Ni mchungaji kwenye kanisa hili, si ndio? Haikanushiki, mdogo, yani wewe unabarikiwa na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo jambo ambalo, lakini walio wengi jambo hili limefichwa machoni pa wengi. Sikiliza, akisema baba mchungaji au mama mchungaji, mwanangu, Mungu akubariki. Baraka hizo hakuna cha shetani wala mfunga majini atakayeweza kuziondoa. Hakuna cha mpiga ramli wala yeyote, hata akupigie mtu ndaku ataharibikiwa tu. Tamko la baba mchungaji halipindishwi na mchawi wala mganga wa kienyeji. Lenyewe ni automatically, moja kwa moja kutoka juu. Muunganiko wake ni mkubwa. Tuko pamoja? Baraka zetu zinatoka kwa baba mchungaji na mama mchungaji. Lakini tatu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuwa mponya wako kwenye maisha yako. Bwana atakuwa mponya wako. Anaposema neno mponya wako inamaanisha nini? Wakati wa taabu itakapokujilia, Mungu atakuponya na atakutetea. Kinyume chake, Mungu anakuwa haponyi, kwa sababu neno linaposema katika nyumba yangu hakuna chakula, inamaanisha kile kinachotokana na wewe. Tusome Isaya 3:7. Tusome Isaya 3:7.
Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa.
Mungu Sema hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile atainua sauti yake, yani siku ya shida yako, sitakuwa mponya watu. Kwa sababu gani? Katika nyumba yangu hakuna chakula wala mavazi, na wala hamutanifanya kuwa mtawala wenu. Hilo neno linamaanisha nini? Haimaanishi kwamba kwa mchungaji hakuna chakula kipo, hana mavazi yanayo ya kutosha, lakini yanayotokana na wewe. Hakuna mavazi yanayotokana na wewe, hakuna chakula kinachotokana na wewe. Tunakwenda pamoja. Ndio maana anaposema sitakuwa mponya watu, kwa sababu moja, neema ya kuponya ni pale kanisa linapokuwa linatambua kumhudumia mchungaji kila mmoja na kanisa pamoja. Mungu anasema ataponya. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36, inasema Dorcas akafa, lakini alikuwa amewashonea wachungaji makanzu. Petro alipofika, najua hakufikia kumwombea marehemu maiti Dorcas, alifikia, alianza kumwambia Mungu kwanza. Alifikia kwenye yale majoho alikuwa amewashonea wachungaji wengine hawajayaingia. Yawezekana na kanzu aliyokuwa nayo Petro ilikuwa ni ya kushonwa na Dorcas. Akaomba akafufuka. Mimi mwenyewe shuhuda, mtu mmoja aliyeto nyumbani anaelekea kukata roho. Huwa hatuhangaiki wachungaji kumwombea mtu wa namna hiyo. Yule mtu alikuwa anafanya mara kwa mara, analeta sadaka hii, analeta samaki, analeta nyama, analeta mavazi, analeta hivi, yaani nyumbani ni mara kwa mara. Akaja amebebwa na mume wake mabegani, anataka kukata roho. Ilikuwa saa 7 usiku. Najua mtu uliyefiwa na mtu unamtazama hivi, kifo kinatangulia na harufu inaitwa mauti. Alipomteremsha mume wake ambeba mabegani, anataka kukata roho, harufu ya kifo ipo kwenye sebule pakajaa. Nikasema nikianza kuhoji wote kata roho sebuleni kwangu, sikuhangaika kukemea pepo mauti. Nikasema Mungu, kumbuka sadaka za mama huyu. Nikaanza kutaja samaki zake anazoleta, mavazi anayoleta, nyama. Mungu, nyama nitakula wapi? Nyama, kumbuka nyama, samaki zenye macho mekundu zile kubwa sato, kumbuka Mungu sato. Nikasema kwa jina la Yesu, simama, inuka. Walitembea na mume wake, wanaenda nyumbani saa 8 ya usiku. Sababu ya sadaka zinaponya. Siku moja mtu mmoja akaijia mtoto nyumbani, tumekaribia kwenda ibadani, mama anakufa, mama anakufa. Yule mama ni wembe mkali kwenye sadaka. Tulipofika sebuleni, huwezi ukafika moja kwa moja kwenda chumbani. Tulipofika sebuleni, mume wake anasema mchungaji ndio chumbani. Tulipoingia, yule mama hali ni mbaya, hali ni mbaya. Yule mtu mtoto huyu ndio alikuwa ameachishwa kunyonya, nafikiri ilikuwa ni zamani. Suzi, hebu simama. Mtoto wangu huyu ndio alikuwa ndio ameacha tu kunyonya. Sasa nafikiri siku tulienda naye, sijui sikumbuki sana. Tulipofika tukakuta mama anataka kukata roho. Tulichokifanya, unajua tulifanya nini? Tulikuwa na mama mchungaji, hatukuhangaika toka kifo, toka hakuna. Tulimwambia Mungu, kumbuka sadaka zake, amekulisha wewe, amekunywesha wewe, kwa jina la Yesu asimame. Alisimama, tukaenda kwenye ibada, ni salama, ni mzima. Sadaka zako zinaponya. Tunahangaika kusikiliza. Wakija mtu ana taabu ambaye hana matendo, nitahangaika na matendo. Toka shetani, toka nini? Na sala ni dhaifu sana, haina nguvu. Sikiliza, mtu mmoja Hezekia akaambiwa na nabii Isaya, unakufa, tengeneza mambo yako. Unajua alichokifanya ni nini? Yeye mwenyewe akasema, Mungu kumbuka haya, kusha sadaka. Ukisoma Mambo ya Nyakati nasema akaenda akakuta makuhani wameachwa, wameachanizwa makuhani, kila mmoja shambani kwake. Isaya, Hezekia akagombana nao, akawaambia, ninyi washirika, ninyi Israeli, mbona mmewaacha? Yeye mwenyewe akafanya jambo. Alipofanya jambo akaweka msingi, watu waanze kufanya. Walipoanza kufanya akaondoka. Alipokaribia kufa amepeleka ujumbe, pia Mungu kumbuka nilihudumia makuhani. Mungu wakati anataja, sikiliza, unajua mimi mchungaji ninapotaja sadaka zako, Mungu huwa anasema naam. Mungu kumbuka sukari za mama Joy, Mungu anasema naam. Mungu kumbuka kiatu cha nani nani, Mungu anasema naam. Mungu kumbuka suti ya baba huyo, Mungu anasema naam. Mungu sasa nikija kusema Msaidie huyu. Sadaka itakuponya. Lakini kuhangaika kelele tu mapepo, toka shetani. Haina nguvu sana. Muunganiko wa madhabahu ukoje? Sadaka zinaponya na zinainua. Tuko pamoja jamani, haleluya. Neema zitapungua kwako kama utafahamu jambo hili. Nikukumbushe jambo hili ni la muhimu sana. Lakini Bwana, jambo lingine la nne, utapata thawabu kubwa kwa Mungu. Hilo ndiko nitasema kichwani, thawabu yako ni kubwa mbele za Mungu. Kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 34 hadi 41, Biblia inasema hivi: siku moja Yesu akamwambia, kwenye siku ile katika ufalme wa Mungu, mwana wa Adamu ataketi kwenye kiti chake cha hukumu, ndipo ataweka kondoo mkono wa kulia na mbuzi mkono wa kushoto. Ndipo atasema wa kulia, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari. Akasema, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa kifungoni mkaja kunijia, nilikuwa uchi mkanivika. Wakashangaa wakasema, ni lini Bwana tulipokuona ni mgeni tukakaribisha, una kiu tukakunywesha, una njaa tukakulisha, alafu huna mavazi tukakuvisha, halafu uko kifungoni? Akasema, kadiri mlivyomfanyia mmojawapo wadogo hawa, mlinitendea mimi. Njooni muingie katika ufalme wa Baba yangu mliowekewa tayari tangu kuwekwa ufalme wa Mungu. Baadaye akawageukia wa kushoto akawaeleza, ninyi nilikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa mgeni hamkunikaribisha, kifungoni hamkunijia, halafu sikuwa na mavazi hamkunivika. Ni lini Bwana? Akasema, kadiri msivyomtendea wapo wadogo hamkunitendea mimi. Ondokeni ninyi mliolaaniwa, ingieni katika ziwa la moto. Sikiliza, hawa hawakuwa ni wenye dhambi. Wenye dhambi kama unavyowajua mitaani, walikuwa ni wa kanisani. Maana hilo neno Yesu alikuwa anawaambia wale watu waliomfuata. Yesu aliwaambia waliomfuata, na hayo maneno ni ya Yesu waliomfuata. Namna gani ambavyo Yesu anawezekana na njaa haujamlisha. Mchungaji unajua yuko kifungoni. Wewe unaweza kaenda Rwamgasa au Nyarugusu kamaliza mwezi unatafuta dhahabu. Au unaweza kaenda ziwani kuvua samaki miezi miwili kwa kumhudumia mchungaji wako. Kila mmoja una muda gani moyo wako hauambatani na mchungaji wako? Wewe mwenyewe unajua. Inamisha kichwa chako na ufunike macho. Tunapoanza kumwabudu Mungu, mwambie Mungu mchana wa leo, Mungu nisaidie moyo wa kushinda, lakini uwe imara kushinda milango ya adui. Kanisa lililo imara lenye ushindi, maana yake lenye ushindi, kama ni ushindi ni pale utakapoibeba mikono ya mchungaji, umkalishe kwenye kiti, unapopeleka sadaka zako, kanisa linapomhudumia. Inamisha kichwa na ufunike macho watu wote. Tunapokwenda kuimba wimbo huu wa kuabudu, kila mmoja mwambie Mungu nijalie neema hii. Kila mmoja mwambie Mungu mchana wa leo, lielewe mwana wa Mungu jambo hili. Tutaimba kwa dakika chache, alafu tutakwenda kumwomba Mungu katika mchana wa leo. Tumwambie Mungu atujalie kila mmoja. Wewe